Chunya gombo e dala, dala gi Yesu, dala manosingo nodhi losonwa. Wanamor, wanachiem kanyo kaachiel gi malaike bende. Ka waseloyo tembe duto mag piny, mi osinwa osimo. Wanamor, wanaywe manyaka chieng'. Chunya gombo e dala, dala gi Yesu, dala manosingo nodhi losonwa. Wanamor, wanachiem kanyo kaachiel gi malaike bende. Ka waseloyo tembe duto mag piny, mi osinwa osimo. Wanamor, wanaywe manyaka chieng'. Wanawer wende, wende mag locho ka wapako duong' Nyasaye. Ka waseloyo richo, waduto wadonje dala, dalano manosingnwa. Ka waromo gi weze duto manonindo kogeno kuom Ruoth Yesu. E dala, wamor e dalano manyaka chieng'. Wanawer wende, wende mag locho ka wapako duong' Nyasaye. Ka waseloyo richo, waduto wadonje dala, dalano manosingnwa. Ka waromo gi weze duto manonindo kogeno kuom Ruoth Yesu. E dala, wamor e dalano manyaka chieng'.
Jo-Kristo watimuru atima kinda, kik waol, kik wajony nimar biro Yesu to chiegni. Nosesingo ni enenogi mondo oomwa, oterwa dala, dalano mojok molocho. Jo-Kristo watimuru atima kinda, kik waol, kik wajony nimar biro Yesu to chiegni. Nosesingo ni enoduogi mondo oomwa, oterwa dala, dalano mojok molocho.
Wanawer wende, wende mag locho ka wapako duong' Nyasaye. Ka waseloyo richo, waduto wadonje dala, dalano manosingnwa. Ka waromo gi weze duto manonindo kogeno kuom Ruoth Yesu. E dala, wamor e dalano manyaka chieng'. Wanawer wende, wende mag locho ka wapako duong' Nyasaye. Ka waseloyo richo, waduto wadonje dala, dalano manosingnwa. Ka waromo gi weze duto manonindo kogeno kuom Ruoth Yesu. E dala, wamor e dalano manyaka chieng'. Wanawer wende, wende mag locho ka wapako duong' Nyasaye. Ka waseloyo richo, waduto wadonje dala, dalano manosingnwa. Ka waromo gi weze duto manonindo kogeno kuom Ruoth Yesu. E dala, wamor e dalano manyaka chieng'. Wanawer wende, wende mag locho ka wapako duong' Nyasaye. Ka waseloyo richo, waduto wadonje dala, dalano manosingnwa. Ka waromo gi weze duto manonindo kogeno kuom Ruoth Yesu. E dala, wamor e dalano manyaka chieng'.
Uumbaji ulianzishwa baada ya malaika kuasi kwa mwongozo wa Lucifer. Sijui kama tuko pamoja. Ukisoma kitabu cha Isaia 14 fungu la 12 ukiendelea mpaka 17, malaika alipoasi alitaka kujifananisha na Mungu, akatupwa huku duniani.
Ukisoma Ezekieli pia 28 ukianzia 12 mpaka 17, moyo wake ukajiinua akatupwa wapi? Duniani. Tukasema ya kwamba ule utupu uliokuwa mbinguni, Mungu akataka amuumbe mwanadamu, wakasemezana na mwanaye kwamba na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, wakaitawale nchi na kuitiisha, na wakazaane wakaongezeke. Sasa mpango wa uumbaji ukatokea. Sasa nataka tuangalie kazi ya uumbaji. Kwanza ni nani huyu aliyeumba? Nani huyu aliyeumba? Kitabu cha nabii Yeremia, Nabii Yeremia 25, 27 fungu la 5.
27 fungu la 5 Yeremia.
Ndio
Mimi nimeiumba dunia hii,
Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye ameiumba dunia hii.
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu
Kwa uwezo wake mkuu
na kwa mkono wangu ulionyooshwa
na kwa mkono wake uliofanyaje? Shikilia hapo. Kwa hivyo Mungu aliiumba dunia hii, wanadamu, wanyama na vyote vilivyomo.
vilivyomo.
Huyo ni Mungu anasema. Sasa tuangalie mwanaye, sababu katika kazi ya uumbaji aliifanya akiwa na nani? Na mwanaye. Kitabu cha Methali, Methali 8 anzia 25 mpaka 32.
Methali 8:25 inasema, kabla milima haijawekwa imara,
Ndio. Kabla milima haijawekwa imara,
kabla ya vilima nalizaliwa,
huyu ni Yesu. Kabla ya milima alizaliwa.
alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako,
Ndio. Alipozithibitisha mbingu, Yesu alikuweko.
alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake,
Ndio. Ndio. Alipoipa bahari mpaka wake.
kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye
Ndio. Ndipo Yesu alikuwa pamoja na Mungu
kama stadi wa kazi.
kama stadi wa nini?
Wa kazi.
Kwa hivyo Yesu pia alihusika katika uumbaji yeye mwenyewe kama stadi wa nini?
Wa kazi.
Wa kazi ya uumbaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo sasa tujue wale waliohusika katika kazi ya kutuumba sisi, kuumba ulimwengu, kuumba dunia, nchi na vyote vilivyomo ni Mungu na mwanaye. Kwa kuongezea pale, utatusomea kitabu kinaitwa Wakolosai. Paulo naye anaponakili kitabu cha Wakolosai 1:16, bado Yesu huyu anahusika katika kazi ya uumbaji. Wakolosai 1:16.
Wakolosai 1:16 nasema, kwa kuwa katika yeye
Na ndio katika yeye huyu ni nani?
Yesu vitu vyote viliumbwa,
Katika Yesu vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, ndio, na visivyo, ndio,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana onekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina yake,
au ndio, vitu vyote viliumbwa kwa njia ya yeye, njia yake
ya njia yake, kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.
Yake.
Huyo ni Yesu. Sasa Daudi naye anatuambia nini katika Zaburi 33:6-9. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu alipoanza kazi ya uumbaji alikuwa na mfumo. Kuna mfumo ule wa kwanza na mfumo wa pili ambao wanaeleza vizazi. Tutaangalia pale. Hebu soma pale kwanza.
33 ngapi?
33:6 alafu tutasoma 9.
6. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Sasa swali ni kwamba vitu viliumbwa namna gani? Ni kwa neno la vitu viliumbwa kwa njia ya neno.
Bwana.
Neno, Mungu alikuwa anasema neno na kisha Anasema na iwe, na ikawa. Unaona? Tutafika pale, endelea.
Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa pumzi ya kinywa chake.
9.
Ndio.
Maana yeye alisema,
Maana yeye alisema, yaani Yesu alikuwa anasema, Mungu anasema wacha maji ya juu na ya chini yakatengana, na yanatengana.
ikawa.
Na wanasema acha iwe nuru, na ikawa nuru, ikawa nuru.
Nuru.
Yaani kwa neno ya kinywa chake alisema na ikawa, na ikawa.
Ikawa.
Ndio.
Na yeye aliamuru, ikasimama.
Na yeye aliamuru ikasimama. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nataka tuingie sasa kwenye uumbaji. Mungu sasa anaanza kazi ya nini? Ya uumbaji.
Mungu.
Kitabu cha Mwanzo ile. Mwanzo 1:1. Tutaenda mpaka 31.
Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
2.
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndio.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ikawa. Ndio.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ya kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Kwa hiyo siku moja, siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na akaumba mwanga.
Giza,
Mwanga akaiita mchana, giza akaiita usiku.
usiku.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Sasa swali linaibuka, siku inaanza saa 6 usiku ama inaanza jioni? Siku inaanza saa ngapi? Jioni. Na hao wenye wanasherehekea Christmas, ikifika saa 6 usiku tarehe 31 wanapiga nduru ati wamevuka mwaka. Hiyo nayo ni gani? Kumbe inakuanga Mungu alishauvusha mwaka kitambo, sivyo? Yaani Biblia inatuambia siku huanza from sunset to, yaani tangu jioni hata jioni. Kwa kuna kitu pale tutasoma kitabu cha Mambo ya Walawi. Yaani siku inaanza, yaani tukiingia jioni hivi, siku inakamilika, siku nyingine inafanya inaanza. Kumbuka ile historia ya Yesu kuangikwa msalabani, aliangikwa Ijumaa jioni. Biblia inasema ya kwamba na siku ile
Maandalio. Preparation day and the Sabbath was about to begin.
ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Unaona? Sasa siku baada ya maandalio yenye inafuata nini? Ni Sabato, na ilikuwa jioni. Hebu soma pale 23:32 la Leviticus. Mambo ya Walawi 23:32. Kwa hiyo siku inaanza jioni, inaisha jioni.
Biblia Takatifu inasema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu Sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Ndio kenda mwezi wakati wa jioni.
Siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni
Tangu. Kwa hiyo wanasema tangu jioni hata nini?
jioni,
Jioni. Hawajasema saa 6 mpaka saa 6. Tangu jioni hata jioni mtafanyaje?
mtaishika hiyo sabato yenu.
Kile tunachojifunza hapo ni kwamba siku kulingana na uumbaji wa Mungu, siku inaanza jioni mpaka jioni. Hiyo inakuwa siku moja. Tuangalie siku ya pili, Mwanzo 1 mstari wa 8. Enda direct 8.
8.
Soma 7 na 8.
7. Mungu akalifanya anga,
Mungu akalifanya anga.
akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga
Ndio. Siku ya pili enda habili. Wele kalo ngakameji. Mungu anasema nini? Siku ya pili Mungu akaumba maji ya juu na ya chini.
chini.
Endelea mpaka 13.
Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Ndio.
Ikawa jioni, asubuhi, siku ya pili.
Ikawa asubuhi. Kwa hiyo siku ya pili Mungu akaumba maji ya juu na maji ya wapi? Ya chini. Fungu la 12.
Fungu la 12, nchi ikatoa majani,
Nchi ikatoa majani,
mche utoao mbegu kwa jinsi yake,
mche utoao mbegu kwa jinsi yake.
na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Ndio. Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ikawa siku ya tatu Mungu akaumba nini?
Mimea.
Mimea, miche itoao mbegu. Tuko pamoja? Hapo ndipo chakula kilitoka. Siku ya tatu Mungu akaumba mimea. Siku ya nne, fungu la 18, 18.
18 inasema hivi: na kuutawala mchana na usiku, kutenga nuru na giza.
Ndio. Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Siku ya nne ni nini iliumbwa? Ukianzia 17.
Ukianzia 15.
7.
15 nasema kwamba tuanzie 14. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku.
Shikilia tu hapo. Kitu alichoumba siku ya nne ni mianga. Mwanga mkubwa uangaze mchana, ambayo ni jua, na mwanga ule mdogo ama mianga midogo ambayo ni mwezi na nyota ziangaze nini?
Mchana.
Usiku. Hiyo ni siku ya nne. Tuangalie siku ya tano. Kitabu hicho hicho soma 22.
22. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke.
Ndio. Hapo alikuwa anaumba ndege, si ni ndege na wadudu. Ukianzia 21, naenda kwa ajili ya wakati ndio. Ukianzia 21 aliumba ndege na wadudu na vitu hivyo. Ama anzia 21.
21. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao,
Ndio. Hao ni viumbe wa majini.
na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndio.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke,
Akisema siku ya tano Mungu akaumba nini? Ndege, wanyama wa majini.
ndege na wanyama wa majini.
Siku ya ngapi? Ya tano. Sasa tuangalie siku ya sita. Siku ya sita Mungu akaumba nini? Hebu tuende kipengele cha 25.
25. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa kila kitu alichokiumba ni nini?
Vyema.
Ni vyema.
26.
Ndio.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
hasa ilipofika sasa kwa kumuumba naye mtu, wakasemezana ya kwamba sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura.
mwanadamu, mtu wetu, kwa sura yetu,
Sasa shikilia hapo kwanza, tuna vitu viwili, tuna mfano na tuna sura, image and likeness.
sura.
Kwa wale ambao wameenda yule inaitwa theologians, inaitwa imago Dei. Natumai hiyo imago Dei. Kwa lugha ya undani, wanaposema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa mfano mimi na mtumishi hapa tunafanana? Tunafanana kweli? Lakini sisi wote tumeumbwa kwa sura na mfano. Sura ya Mungu ni gani? Na mfano wa Mungu ni gani? Tutaenda kuangalia. It is all about character. Tabia ya nani? Tabia ya Mungu. Hebu endelea.
Wakatawale samaki kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Zaeni mkafanyaje?
mkaongezeke,
Hasa hapo Mungu anamwambia mwanadamu, zaeni mkaongezeke. Tutaenda kuangalia Maana, mantiki, umuhimu, mbona Mungu akaamua kumuumba mwanadamu. Tutaangalia ni mbona. Fungu la 20, fungu la 30 na 31
30 31.
na 31.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Ndio. Ndio.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Uumbaji kamilika. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa chakula cha mimea, matunda na mboga peke yake za kondeni. Hakuna mahali Mungu alimpa mwanadamu nyama katika shamba la nini? La Edeni ama vyakula vingine hivi. Tutaangalia kwa nini alikuja akapewa, na tutaangalia ndio nguruwe iliumbwa na nani? Na Mungu. Sungura na Mungu, kuku na Mungu. Lakini tunapaswa kula nguruwe kulingana na maagizo. Tunaambiwa vitu vyote vilivyoumbwa ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Hii ni Wakorintho wa kwanza natumai 10:23. Inasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Nguruwe ni halali, ameumbwa na nani? Na Mungu, lakini hafai kwa kuliwa. Tutaangalia pale sasa. Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu akapewa vyakula vya majani, akapewa chakula cha mboga na vyakula vya mbegu. Tuangalie ni nini ilifanya huyu mwanadamu akaanza kutamani kwa mfano nyama. Kitabu cha Luka 21:34. Luka 21:34. Mwingine afungue kitabu cha Hesabu 11:18.
Luka 21:14.
34.
34, 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi,
Ndio. Isije ikalemewa na nini?
ulafi
Walio wanaita kuliungu. Yaani mwelole sana mkaita mawe kuliungu tayari. Yaani tusije tukalemewa na nini? Na ulafi.
na ulevi.
Na ulevi. Shikilia tu hapo. Kwa hivyo ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walifika jangwani wakatamani. Walitamani, wakamwambia Musa, ni nani atakayetupa nyama tule? Musa akajibu namna gani? Kitabu cha Hesabu 11:18. Akajibu nini? Tunaangalia hapo madhara ya kwanza ya chakula cha nyama kikapatikana.
11:18 inasema, kisha uwaambie watu hawa,
Kisha uwaambie watu hawa.
jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho.
Sasa wana wa Israeli walikuwa wanasema, Farao alikuwa anatupa samaki, anatupa nyama. Sasa hapa jangwani katika safari hii ni nani atakayetupa nyama tule? Musa akawaambia nini baada ya kuzungumza na Mungu?
Kisha uwaambie watu hawa,
Kisha uwaambie watu hawa,
jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho,
jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho.
nanyi mtakula nyama,
Mutakula nyama.
kwa maana mmelia masikioni mwa
Kwa maana mmelia masikioni mwa nani? Mwa Bwana.
Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama?
Tupa tule.
Maana huko Misri kulikuwa na uheri.
Okay. Anasema huko Misri tulikuwa sawa, Farao anatupa nini? Anatupa nyama, ndio.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula,
Akamwambia sasa, sababu mnahitaji nyama, Mungu atawapea nini? Nyama. Basi
nanyi mtakula.
nanyi mtakula. Soma upesi.
Inaendelea kusema, hamtakula siku moja,
Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano
wala siku mbili, wala siku tano, wala siku 10, wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima,
Mwezi mmoja mpaka
hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu.
na madhara ya kwanza ya nyama ikaonekana pale jangwani wakati wana wa Israeli wanaenda wapi? Katika nchi Walikula nyama mpaka ikatokea kwenye mianzi ya nini? Ya pua. Ukisoma Biblia, natumai mwalimu wa afya atasisitizia pale. Hata ukisoma Wakorintho wa kwanza 40:39 tunaambiwa nyama yote si nyama moja. Kwa wale wanaopendelea nyama. Kuna nyingine tunaambiwa ni ya samaki, kuna ya hayawani, hata kuna ya wanadamu. Wangapi walisikia nchi ya Uganda mwaka fulani watu walikuwa wanakula watu? Si ilikuwepo? I have that video. Tungekuwa na projector tungejifunza kutumia hiyo. I think First Corinthians chapter 15, 15:39. 15:39. Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu. Sasa nataka tuangalie mbingu. Inasema
Wakorintho wa kwanza 15:39. Nyama yote si nyama moja
ati nyama yote si nyama
moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya samaki. Shikilia. Kwa hivyo nyama yote si nyama moja. Mwalimu wa afya ataendelea kusisitiza pale. Kwa hivyo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mzungumzaji mkuu jana alizungumzia kuhusu mwanadamu akipuliziwa pumzi ya uhai, hiyo sitarudia. Tuangalie mbingu. Wanaposema mbingu, kuna mbingu mara mbili. Kuna mbingu, vitu vya angani ambavyo Mungu aliumba, ikiwemo jua, ikiwemo mwezi, ikiwemo nyota, ikiwemo mawingu na vitu kama hivyo. Lakini mbingu ninayozungumzia mimi ni mbingu ambayo ni makao ya nani? Makao ya Mungu. Kuna watu wanauliza, je, Mungu wetu anakaa wapi? Mbinguni ni wapi? Na mbingu ziko ngapi? Nataka tuangalie kwa mujibu wa maandiko tunapoelekea kilele. Hebu tusome kitabu cha Zaburi. Mbingu ni wapi na Mungu wetu anakaa wapi? Sababu aliumba dunia ikaliwa na nani? Na wanadamu. Zaburi, nimesema kitabu gani? Zaburi ndio 115 fungu la kwanza, pili na tatu. Fungu la kwanza, mbili na tatu. Kitabu cha Zaburi. Watu huuliza mbinguni ni wapi? Mungu
Nasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako?
Bwana ni nani? Atakayekaa ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Ndio. Ndio. Umefika ngapi?
Imefika 3.
Ninasoma kitabu kingine. Nimesema 115 fungu la kwanza, 2 na 3.
E Bwana,
Ee Bwana, Ee Bwana, kututukuza usitutukuze,
E Bwana, sisi, bali ulitukuze jina lako
bali ulitukuze jina lako
kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
kwa ajili ya uaminifu wako.
Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao?
Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wetu?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Mungu wetu yuko mbinguni,
alitakalo lote amelitenda.
alitakalo lote atafanyaje?
Amelitenda
Atalitenda. Kwa hivyo Mungu wetu anakaa wapi?
mbinguni.
Ukisoma Isaya 66:1 anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kwa hivyo mtanijengea nyumba ya namna gani? Kumaanisha huyu Mungu anachunguzika. Anasema akili zake hazichunguziki. Umefika pale?
66 Isaya 1.
Na
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Bwana asema hivi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Ni mahali gani? Sasa jambo lingine ni kwamba umuhimu wa uumbaji ni nini?
Umuhimu wa uumbaji ilikuwa jambo la kwanza ni Mungu alikuwa anadhihirisha utukufu wake. Si tunajua utukufu wa Mungu? Ni nani anaweza umba kando na Mungu? Sasa uumbaji huu unadhihirisha ni jinsi gani Mungu alivyo mkuu. Kitabu cha Zaburi 19:1 tunaambiwa mbingu za ihubiri utukufu wa nani? Wa Mungu. Mbingu za ihubiri utukufu wa Mungu. Inasemaje hapo?
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Umemaliza?
Ndiyo.
Endelea mpaka 4.
2. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Ndiyo. Aha.
Hakuna lugha wala maneno,
Hakuna lugha wala maneno,
sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenda duniani mote.
Shikilia hapo. Kwa hivyo Mungu alipofanya uumbaji, yote ni sisi kama wanadamu tudhihirishe utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Umuhimu mwingine wa uumbaji ilikuwa ni hii: Mungu aliumba ili kwamba tukazaane, tukafanyaje? Tukaongezeke. I think ni kitabu kinaitwa Mwanzo. Mwanzo 9:7. Mwanzo 9 mstari wa 7.
9:7. Nanyi zaeni,
Nanyi zaeni, mkaongezeke,
mkaongezeke, zaeni sana katika nchi.
Kumbe wanasema tuzae nini? Siku hizi watu wanazaa sana. Siku hizi watu hawazai. Biblia inasema zaeni sana mkafanyaje?
Mkaongezeke.
Mkaongezeke. Ukisoma kitabu cha Roho ya Unabii kile ambacho tulinukuu jana cha Mama White, Truth About Angels chapter 5, tunaambiwa nafasi ya malaika walioasi iliyoachwa mbinguni, wanadamu watakaoishinda dhambi watatunukiwa nafasi ile. Sijui kama tunapatana, Kiingereza kitasumbua. Wanadamu watakaoishinda dhambi watatunukiwa nafasi iliyoachwa wazi na malaika walioasi wakatupwa wapi? Huko chini. Natumai hiyo imeeleweka. Ni kitabu cha Mama White, Truth About Angels chapter 5. Ukisoma hicho chote kitakueleza umuhimu wa uumbaji, ndoa ya kwanza ilipoanzishwa, malaika walipoasi, wanadamu watakaorithi mbingu na mambo kama haya. Inazungumzia kwa upana kuhusiana na malaika. Kwa mfano niulize, malaika wanaonekana? Unaweza kuona malaika wako aina ngapi? Na malaika wako wangapi? Tuna makerubi, tuna maserafi. Maserafi ni aina gani? Makerubi ni akina nani? Na tukiwa hapa malaika wa Mungu yupo, mbona hatumuoni? Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 5:11. Ufunuo 5:11. Malaika tunaambiwa idadi yao, hesabu ya Mungu.
5:11 inasema, na huu ndio ushuhuda, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Yenye inasema 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mara 10,000. Ni gani? 10,000 mara 10,000 mara.
Nasema hivi 5:11. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Ndio. Hiyo ni ngapi?
Hiyo ni 5.
Is equals to hiyo hesabu 10,000 mara 10,000 hesabu ni ngapi?
Mwalimu hesabu, mwalimu wa
Kwa hivyo malaika ni wengi kwa idadi, hata wale watakaoirithi nchi watakaokuwa na matawi ya mitende. Tunaambiwa hakuna yeyote anayejua idadi yao, wale waliokuwa na mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao, tunaambiwa ni wengi mno, licha ya kuwa huwezi.
Ukawalinganisha na vile Gogu na Magogu. Gogu na Magogu nao ni wengi sana kama mchanga wa nini? Wa bahari. Sasa tujue ya kwamba wale watakaoirithi sehemu ya malaika walioanguka pia si wachache. Kumaanisha malaika waliosalia ni theluthi mbili, sababu walioanguka ni theluthi tatu, si ndio?
Tatu.
1/3. Wenye walibaki 2/3 wenye walibaki.
A third, a third of the angels.
Theluthi tatu waliasi wakaanguka. Tuko pamoja? Haya. Kwa hivyo malaika, makerubi ni akina nani? Maserafi ni akina nani? Na wale wa mabawa mawili nao ni akina nani? Kitabu cha Isaia 6. Isaia 6:1 na 2. Tunaelekea kumaliza.
Isaia 6:1-2 nasema hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndio. Naam. Likalijaza hekalu.
Juu yake walisimama maserafi,
Walisimama nani?
maserafi,
Walisimama maserafi, kila mmoja
kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio. Kwa hivyo maserafi ni malaika wa mabawa sita, makerubi ni wa mabawa manne.
Sita.
Alafu sisi pia tuna malaika zetu. Tuna malaika zetu wanaotulinda. Hao wote waliumbwa kwa kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Ukisoma hicho kitabu cha Truth About Angels cha Mama White, ukianzia chapter 1, tunaambiwa malaika ni wengi mno kwa idadi hawezi hesabika, na wana kazi maalum. Hata mambo mengine hawa hawajui. Kazi kuu ya malaika, ukisoma kitabu cha Zaburi 34:7, tunaambiwa malaika wa Bwana wazunguka hao wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa, hebu soma, nisiseme maneno yangu. Zaburi 34:7 na 8. Ati malaika, kazi ya malaika ni kufanya nini? Ni kuokoa. 34:7 na 8.
Na 4:7-8 Zaburi. Malaika wa Bwana hufanya kituo,
Malaika wa Bwana hufanya kituo,
akiwazungukia wamchao kuwaokoa.
anazunguka wale wanaomcha Bwana na kuwaokoa. Onjeni,
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema,
onjeni muone ya kuwa Bwana yu nini?
heri mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Tumaini.
Anayemtumaini. Bwana asifiwe.
Amina.
Nani ana jambo labda la kuongeza ama swali lolote kuhusiana na mada hiyo? Uumbaji ni pana sana. Ndio, ndio.
Hapo mahali pa malaika theluthi tatu, hii hesabu bado sijaielewa vizuri.
Hiyo hesabu haujaielewa.
Ni theluthi tatu ama ni theluthi moja? 1/3.
Wale waliosoma sana, hebu tusome tu, tusiseme.
Haya,
Ni kitabu cha Ufunuo 12. 12 anzia 6. Wakokota theluthi za nyota za mbinguni.
12:6 Ufunuo.
Anzia 4.
4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Shikilia. Unabii wa kitabu cha Ufunuo 12 ukianzia 1 inazungumzia kanisa la Mungu katika kipindi cha Agano la Kale. Nyoka ni shetani, the dragon ni shetani.
Shetani
Yule mwanamke aliyekuwa na mimba ni kanisa la Mungu katika kipindi cha Agano la Kale. Mwanamke kukimbilia nyikani ni kanisa la Mungu katika kipindi cha zama za giza, in the dark ages. Mtoto kuzaliwa ni kanisa la Mungu katika kipindi cha mitume. Sasa huyu shetani alitaka yule mtoto atakapozaliwa amule, lakini yule mtoto alipozaliwa akapewa fimbo ya chuma atakayeitoza mataifa. Baada ya pale tunaambiwa anakokota theluthi za nyota za mbinguni. Kwa hivyo it is 1/3, sio 3 over 1. It is 1/3.
Kwa hivyo kusema theluthi tatu
Inakaa ngapi? Ni theluthi.
Theluthi au theluthi moja.
Oh, theluthi moja. Hey, wasomi. Sasa waliosalia ni theluthi mbili. Waliosalia ni theluthi mbili. Amina. Tuko pamoja. Hesabu ya Mungu na Isaia 55:7 na 8. Hesabu ya Mungu ndugu yangu.
Nina swali.
Swali.
Swali, tumeona ya kwamba Mungu aliumba dunia na akaumba na mbingu. Na tunaposoma katika Biblia tunaambiwa kwamba dunia za sasa na mbingu za sasa zimewekewa akiba ya Zimewekewa akiba ya moto.
Moto.
Wakati dunia hii itakapokuwa inaharibiwa na mbingu zinaharibiwa, Mungu atakuwa wapi?
Wakati
Dunia itaharibiwa na kwa moto na mbingu za sasa zimewekewa akiba za moto.
Nimekuelewa.
Mungu anakaa mbinguni, mbingu hiyo itakuwa wapi ikiharibiwa? Yeye atakuwa wapi mbingu ikiharibiwa na dunia ikiharibiwa?
Yeye atakuwa wapi mbingu ikiharibiwa? Yes.
Kijambo.
Swali langu ni kwamba Mungu
Nadhani unajibu, okay.
aliumba sungura, lakini anasema kwamba tusikule sungura. Kwa nini?
Mzee, kama umekuja late kidogo.
Kama mwalimu wa afya.
Mwalimu wa afya atazungumzia hiyo, ila tunaambiwa hawa wanyama ni najisi. Atakayekula atakuwa najisi hata jioni. I think ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 11 usome yote, utahekimika mwenyewe. Hiyo utasoma kwa muda wako. Kwa hiyo ambayo mwalimu anauliza ya kwamba wakati mbingu na nchi zitakuwa zinateketezwa, mbingu za kwanza, Mungu huyu atakuwa wapi? Tuko pamoja? Kuna vitabu vya mama, sisi kama watu tunazoea kusoma vitabu vya Roho ya Nabii. Inaitwa The Desire of Ages na The Last Day Events. Inaongelea about matukio yatakayotendeka siku za mwisho na Ufunuo 20 yote. Sasa tusome Ufunuo 20. Sababu ya muda tusome hapa alafu tufunge. Ufunuo 20 anzia kwanza 8. Anzia 8 kwanza.
20:8 Ufunuo. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu.
Huyu ni shetani baada ya kipindi cha kufungwa kwa kipindi cha muda wa miaka 1000 atafunguliwa, naye atatoka kwenda kuwadanganya Gogu na Magogu, alafu
kuwasanya kwa vita,
atawakusanya kwa vita,
ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. 12.
12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Ndio.
Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Shikilia. Kwanza kipindi hicho wakati Kristo atakuja, tunaambiwa atakuja na malaika zake. Tunaambiwa Kristo, ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia 13 mpaka 16, tunaambiwa Kristo atakuja naye atapaa hewani. Kumbuka ulimwengu ni wa dhambi. Kisha waliokufa kwanza katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutabadilishwa kwa kufumba na kufumbua. Kisha ulimwengu huu, kumbuka sasa wale Magogu na Magogu wanajikusanya, wanasema twende tukauzingire mji, ndiposa moto wa kiberiti utakuja na kuwala. 21:4 naye inasema ya kwamba hapo sasa mbingu za kwanza na nchi za kwanza zitakuwa zimetoweka na tunaishi maisha bila kifo. Swali la mwalimu likauliza, Mungu atakuwa wapi? Nani anajua jibu? Wakati huo. Yes.
Wakorintho wa pili 12:4.
12:4 Wakorintho wa pili.
12:4 Wakorintho wa pili 12:4 inasema hivi, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzi mwanadamu ayanene.
Imeisha.
Imeisha.
Yes.
Ya peponi.
Mungu atakuwa peponi. Peponi, yes pastor.
Bwana asifiwe.
Amina.
Swali la kujibu ile ni swali lingine. Mungu anaposema na tuumbe nchi, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Where was he? Alikuwa wapi? Peponi. Sababu kuna maneno mengine ile fungu hiyo Paulo anasema, unaposema tufundishe inatisha, hata watu wanaogopa kuja hapa.
Ndio.
Maana unapoangalia kama nchi peke yake, out of God's creation inachukua 0.13. Kwa hiyo ukubwa wa nchi ni kama 0.13, kadogo sana. Na jua hili ni kubwa ambalo nchi inaingia ndani around 333,000 times. Unaona? Kwa hivyo we cannot estimate, lakini inatukumbusha kwamba God is not limited. Si ya kwamba Mungu tunamfungia hapa atakaa hapo mpaka tuseme sasa nchi ikiharibiwa na mbingu ikiharibiwa, Mungu huyu tutamweka wapi? Atakuwa mahali alikuwa akiumba mbingu na nchi.
Amen. So hiyo yenye pastor amesema amequote direct kwa kitabu cha Last Day Events chapter 19. The whole of it inazungumzia about Christ's last return. Chapter 19, Last Day Events, exactly the way pastor ameiweka.
Naomba ni clarify kabla ufunge. Ukisoma translation zingine, chapter 12 verse 4 inasema was caught up in the third heavens. It means kuna mbingu ya kwanza, ya pili, alafu na ya tatu. Sasa hiyo ya tatu ndio hapo kwa Kiswahili imesema peponi. So the one that was created kwa Genesis ni hii ya kwanza mpaka ya pili, yaani penye kwa skies ndio hizo ndio zitakunjwa kama karatasi, lakini sio throne room ya Mungu.
Ni kweli.
Mwalimu, mambo haya wacha tuachie hapa. Nasema ile ndio tuachane nayo. Mungu, mbingu na nchi ikiharibiwa, ikikunjwa kama ukurasa, God will be, atakuwa mahali alikuwa akiumba. Na tukitaka leta hiyo topic baadaye, kama baadaye, alafu hiyo topic.
Amen. Sawa, tusimame.